Kufanya kazi na Diamond inakuwekea ngumu kutokufanya kazi na Harmonize.
No, hamna. Harmonize mimi nishaifanya naye kazi. Tuna chemistry. Ukitoa tu kufanya music ni washikaji, ni brother ambaye ananishauri nje na mziki. Whozu bwana. Whozu hajachana na Tunda bwana. Jana tulikuwa leo studio. Young Lunya ndo mtu ambaye alinipeleka mimi Switch.
Kuna uhusiano wote umepungua kati yako na Raka?
No, he's my brother. Juzi tu nilikuwa naongea naye. Na juzi amenitumia hela hapo kama 100,000.
Eh? Karibu sana AYO TV ENT, mimi naitwa Vido Vidox, karibu sana na leo tunashare na wewe story mob kutoka kwa Zombie S2kizzy, mwamba ambaye anatokea Pluto, lakini hajaja mwenyewe siku ya leo, pia ana mwanaye mwingine pia kutokea Pluto. Tutamfahamu na tutafahamu mengi kupitia hapa hapa AYO TV ENT. Kizzy, Zombie.
Yeah. Wagwan.
Eh bana, unyama sana, hongera sana kwa 2021.
Asante sana, we keep pushing. Yeah.
Yeah, nimeona maajabu na mazuri mengi kwa mwaka ule. Miongoni mwa jambo la baraka ambalo likapokelewa na watu wengi kwenye industry ni kutoa ofa kwa wasanii kurekodi bure, hasa ambao hawana hata majina.
Yeah. Yeah.
Ilikujaje ile?
It was just like, ilikuwa ni idea tu cause unajua sisi wote tumetokea kitaa, wote tumesaidiwa, wote watoto wa street, wote watoto wa maisha ya chini, sema low life. So the first time kitu ambacho kilikuwa kimeni inspire, the first time mimi nafanya kazi na OMG.
Yeah.
OMG walikuwa na album wanaiandaa inaitwa Low Life Lifted. So kupitia ile album tulikuwa tumepitia vitu vingi, recording session, ups and down, we was recording different studio, wherever, unajua mazingira fulani. So that idea from Low Life Lifted ilinijia tu kwamba okay. Nakumbuka siku nilikuwa nasikiza nyimbo za Fit, nasikia DOD na Uongo na Umbea na ngoma nyingine ambazo hazikutoka bado za, so I was like okay, kumbe kupitia hiki tunaweza tukapata kitu fulani. So yeah, kwa nikawaza nikaona okay, naweza nikafanya kitu kama Thanksgiving, kwa sababu tunaangalia kama wakina Lil Baby, wakina Lil Durk wanafanya Thanksgiving kwenye community zao. So it was like okay, naweza nikafanya kitu ikaonyesha na mchango fulani pia kwenye industry kupitia mimi, hata kidogo ambacho tunaweza kukifanya basi tunagawana na wenzetu wa kitaa.
Safi sana.
Yeah.
Imefikiaje ile project?
Haiko vizuri, tumerekodi nyimbo nyingi zaidi ya 100. So wasanii wamerekodi wengi na walikuja watu wengi sasa. Sikutegemea, obviously sikutegemea cause walikuja watu zaidi ya 300 si 100 ngapi, na wote kusema kweli hawakurekodi. Wengine walikuja walikuwa sio wakali, walikuwa bado kuna level hawajafikia, so ulikuwa unasikilizwa. Sio tu una record, unasikilizwa, unapewa ushauri, unaambiwa, unaelekezwa vitu, pia una learn, unakutana na watu pale, mnasikilizwa. So it was like kukutanisha watu, kujifunza mziki, kujua kitu gani kidogo ambacho tunacho unashare. Mtu ambaye alikuwa tunaona kabisa yupo kwenye level ya kurecord basi atapigiwa beat. Kuna ambao walipigiwa beat pia hawakurecord, lakini walio record ni wengi pia.
Okay.
Watu zaidi ya 100 ngapi. Kwa hiyo at least tumefikia sales size right now, tupo kwenye kufanya masuala ya mixing na mastering. Nadhani tumewambia hadi before tarehe 20 wasanii watakuwa wamezipata nyimbo zao, kwa sababu ni wengi, kwa nyimbo inabidi zifanywe mixing, mastering, finalize ya beat na nini. Kwa hiyo
Safi sana. Na unaziona hit song ngapi hapa kwenye 100?
ziko nyingi, wasanii wengi walikuja, wengine tulikuwa tutegemee, lakini wasanii wakali wapo. Watoto wa kike japo hawakuwa wengi, lakini waliokuja walikuwa na uwezo. Kwa kuna hit zipo pale, as long as wao tu, kuna vitu tumewaelekeza, kuna vitu ambavyo tumeshare sisi na wao, na wamefanya production kubwa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa settled na watu watatu ngoma nadhani kwenye page yangu ndashare baadhi ya nyimbo ambazo nasema, sitasema kama ndo kali, lakini baadhi ya nyimbo nitajaribu kuzishare. Pia tunaandaa project kwa ajili ya wasanii pia hao walioimba waonekane, hata kama sio music video lakini waonekane, this is Fran, Instagram yake ni hii. Hata kama kuna mtu anataka kumchukua inakuwa rahisi.
Niliona kuna baadhi ya watu walijitokeza pia wengine kutamani kupush, yani kushiriki kwenye project yako. Kuna videographers niliona, nimeona mmoja akasema yeye yuko tayari kutoa video vichupa 5 kati ya zile ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vipi na wenyewe kushirikiana?
Yeah, bado tunashirikiana na nashukuru hao, nashukuru Wasafi Media pia walitokeza kufanya promo kwa baadhi ya, kwa nyimbo ambazo zitachaguliwa kama kadhaa ambazo watazichagua wao. Kwa sababu tapelekwa music department na nini, kwa free promo is a good thing. Kuna madirector kama hivyo Lucas Swahili nani walijitokeza, it's a good thing. Kuna wasanii ambao walinicheki DM wengi sana, wengine walitoa collab kama Mario, Whozu, Mabantu, Diamond alisema pia kwamba Tuangalie wasanii wakali pale, Rayvanny.
Safi, safi.
Kwa hiyo yeah, unajua RJ the DJ pia alikuwepo katika mso. Kwa hiyo hivyo vitu vyote, Wanene pia walitoa ofa kwa ajili ya mixing na mastering kwa nyimbo 10. Kwa hiyo vitu vyote hivyo, ma stylish mbalimbali, vitu vyote ambavyo vilitokea ni kutokana na impact. Kwa hiyo wasanii tukimaliza hizi kazi kila kitu kitaenda, watu watapata vitu.
Sawa, na si we announce tunatoa ofa ya kwamba AYO TV tutakuwa miongoni mwa kufanya promo ya ngoma zote ambazo producer S2kizzy atazileta free
Woyo woyo woyo, nadhani
Yeah man, yeah man.
kabisa, zinaenda.
that's a good thing. Yeah.
Yeah, zinaenda.
Asante sana, it's a blessing.
We appreciate it a lot. Yeah.
Ni kitu nzuri sana umefanya, trust me, inavuka mipaka na inagusa sehemu nyingi.
Salute, salute. Salute, sir.
Kutoka Pluto mwingine huyo ni nani Mtanzania mfahamu?
Yeah, huyu anaitwa Trax, ni producer ambaye ni anatoka si nyanda za juu kusini, Iringa Makambako.
Iringa Makambako. Yeah.
Kwa hiyo so alikuja town, alikuwa anafanya, ni producer mkali obvious, anajua. Unajua sisi hatuwezi kuchukua tu mtu from maproducer wako wengi, lakini mpaka na tupo naye tunakaa naye Ramisa ana kitu, na kama ambavyo tulianza na Tron. Hiyo Tron najua unamjua, ushamsikia kwenye nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo tulianza naye hivi hivi mpaka saizi anatoa nyimbo zinaenda, sijui sukari sijui nini, toa ngoma kubwa. Kwa hiyo huyu pia ni mmoja kati ya producer ambaye anakuja anafanya na sound yake tofauti sound. Unajua right now nimejaribu kuangalia pia watu ambao wanaweza kufanya vitu hivi kawa international. Unajua music industry yetu inakuwa. Kwa hiyo najaribu kufanya vitu pia hata producer ambaye anakuja anafanya vitu fuse inakuwa kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo jamaa yuko vizuri, anajua, anaitwa Trax, na anakuja na ngoma zake nyingi amezifanya, zitatoka nadhani 2022, lakini wasanii wengi kama wanakuja Pluto basi wakisikiza midundo yake wanakubali. Kwa hiyo it's another big thing coming.
Safi, kabla tujamsikia Pluto ina producers wangapi tofauti na S2kizzy?
I know producer tuseme wapo kama mimi, Troni, Trax, Peso, Corey, nadhani ni hao tu.
Na wako full, yani kuanzia kila kitu mpaka mastering nini zote.
Wako yeah, wako full, yani we good yani.
Hawamtegemei S2kizzy hapa.
Yani mimi ndakuwepo kwa ajili, kwa sababu mimi tayari na experience na vitu nishapitia, naelewa hapa. Kwa hiyo ndakuwepo kwa ajili ya kuambia labda tunasaidiana, like okay, mimi pia na exposure, naenda nje, naenda wapi, nakutana na masound mengi, najua hapa wanafanya hivi. Kwa sometimes tu itakuwa ni kwamba wao wana learn kutoka kwangu, mimi pia na learn kutoka kwao.
Sure.
Lakini labda hii ngoma bwana, hapa tungeweka hiki, tungeweka hivi. So the final za vitu vingine vingine lazima mimi pia nipitie, niangalie hivi hiki inakuaje hapa, hapa iko sawa, hapa ipo hivi, hapa fresh, hapa.
Safi. Brother, kidogo wa kusikia Tanzania. Kwanza hongera kuwepo tu Pluto ni kitu kubwa.
Yeah. Bana, nashukuru sana na pia uoga nashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua kuna vitu vingine vinatokea tu kama ndoto. Unajua from nowhere tu mtu umetoka mkoani huko. Yeah, alafu unakutana na mtu anakukubali, yani anakubali tu kile unachokifanya na anaamua kusupport. Yani ni kitu ambacho ni ngumu sana kukuta kwa watu.
Wewe ni kwenye career yako, kwenye masuala ya shule kwanza ulipitia kwenye nini? Ulikuwa umesoma kuwa nani?
Ah, okay. Mimi nilisomea udaktari.
Okay.
Yeah, nilisomea udaktari lakini unfortunately sikubahatika kumaliza kwa sababu ya changamoto za ada na vitu vingine. Kwa hiyo nikawa nimepostpone, nilikuwa nimebakiza mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nipostpone kwanza ndo kuingia mtaani kuanza kuhangaika.
Chuo gani?
Kampala University pale.
Do. Na ilikuwa mwaka gani uka?
Ilikuwa ni 2019.
Sasa hivi ni 2022.
Yeah.
Muziki umekukolea.
Ah, so nikasema muziki umenikolea, lakini at least sasa nimeamua kupursue kwanza kitu ambacho nina uhakika mbeleni kinaweza kuwa kina impact kubwa sana. Shule tutarudi.
Okay.
Hatujasema kwamba tumeacha shule, lazima tutarudi.
Okay.
Yeah.
Ukijipima unajionaje kwenye yani kutoka kwa daktari mpaka kugonga mabiti mzee wangu? Kwa sababu kule ni mashindano manini, yani unacheza cheza na mwili wa mtu.
Yeah, ni kweli ni vitu ambavyo kidogo ukiangalia kwa kawaida, kwa jicho la kawaida unaweza kuona ni vitu tofauti sana, lakini career na talent ni vitu ambavyo kwanza havifanani, lakini inabidi ujitahidi viende sawa.
Okay.
Kwa hiyo career ina muda wake na talent pia ina muda wake.
Safi.
Yeah.
Wakati S2kizzy anahusika kwenye kutengeneza hit song nyingi 2021, wewe ulikuwa upande gani hapo?
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unakaa tunachungulia hivi ama umehusika kwenye nini? Kwa sababu tunajua yani zikipigwa low club bang zaidi ya 10 utasikia hapo 8 9 S2kizzy.
Yeah. Yeah, of course.
Kirudi sana yani unacheza humo.
Yeah, nilikuwepo. Unajua mi Pluto sio kwamba nimeenda juzi wala jana. Pluto mimi nipo pale toka 2020. Ndo kwa mara ya kwanza nafika Pluto na namshukuru sana Mr. LG, ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniintroduce mimi kwa S2kizzy. So baada ya kufika pale ndo nikaendelea kuwepo pale, nikawa ni mmoja wa familia. Kwa muda wote ambapo hits zote zinafanyika I was there, nilikuwa tunaona, tunajifunza. Naweza nikasema yeye pale imekuwa ni kama chuo kwangu. Nimejifunza vitu vingi sana.
Okay. Da, safi sana.
Yeah.
Pluto inaenda kuwa kiwanda mzee.
Yeah, it's going to be big this time. Na mwaka huu tunaachia wasanii by the way, washa shoot, wanaachia EP zao. New sound, new everything tunaachia. Nadhani wataachiwa mwezi huu, wataanza kutoa mwezi huu wa pili tarehe 1 watu wanaanza kuachia videos. Kuna watu wa kurap, kuna watu wa kuimba, lakini wako wasanii wengi, wako kuseme watatu.
Okay.
Yeah.
Safi. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi nyingi sana msanii Diamond Platnumz.
Yeah.
Mpaka watu wakahisi unaingia WCB nini?
Amna WCB official producer ni Liza, is my brother. He's one of the best mixer ambaye ana mix nyimbo pia hata na ambazo zifanya mimi. Kwa hiyo naweza nikasema mimi sipo WCB. Mimi ni WCB Wasafi, ni watu ambao nafanya nao kazi kama ambavyo nafanya kazi na watu wengine. Ile ni kampuni, lakini kwa sababu tumeshafanya kazi muda mrefu imekuwa kama familia. Pia mimi na Diamond tuna chemistry. Ukitoa tu kufanya music, ni washikaji, ni brother ambaye ananishauri nje na mziki, tunaongea vitu vingi. So that's why tunaweza tukasafiri pamoja, tukafanya vitu vingi. Kwa hiyo it's like a family.
Okay.
Yeah.
Nguvu ya kukushawishi hajawahi hata kukutupia maneno bana, ingia huku mzee wangu, njoo tufanye kazi.
Sasa kule tayari kuna mtu, huwezi ukasema tena unajua.
Asi na unaongezeka sababu una sound yako, una unyama wako.
Yeah, as long as tunafanya kazi mimi naona kila kitu kiko sawa, lakini mimi Diamond anasaidia vitu vingi, tunashauriana vitu vingi. Ni familia tayari, kwa hiyo yani so good.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ulipitia changamoto zile za Pluto, ilipata shida kidogo, watu sijui ni nini, iliisha ile jambo eh?
Yeah. Iliisha. Nashukuru Mungu watu walijitokeza, watu waliposti Millard Ayo wapi, watu waliongelea vitu kibao. So it was a nice, like ilikuwa ni kitu ambacho kilitukuta, lakini tulichukulia kama ni changamoto tu, cause changamoto zipo nyingi. Hujui leo itakukuta ipi na ile haikuwa prepare, lakini tukajifunza vitu pia, inabidi tujue masuala ya ulinzi. Pia tulijaribu kujua kwamba okay, kumbe
Ukubwa wenu pia kwa sababu ilishtua ikaenda mbali.
kabisa. Yeah, for real, for real.
Okay.
But mwisho wa siku iliisha fresh.
Safi. Umegusa saundi nyingi tofauti 2021 na miongoni mwapo ni zinagusika kwenye amapiano fulani hivi na zimehit.
Yeah.
Tumeona kuna baadhi ya wasanii wengine hata kama Eric Omondi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipinga amapiano nini. Wewe ni producer, unajua mziki na unaona kwenye marketing ikoje, soko la mziki kwa sasa hivi linasemaje. Una comment gani unaposikia haya mambo?
Mi naweza nikasema kwamba mi naamini kwenye kufanya mziki wowote duniani, kwa sababu as long as unajipa limitation ya kufanya kitu fulani, ndo as long as ukubwa wako unaupa limitation pia. Kwa mfano, tunaona wa Marekani wana sound yao, wanafanya muziki yao, lakini Beyonce anakuja huku anafanya ngoma na Waafrika, anafanya Afrobeat, anafanya, that means tungesema Beyonce wewe bwana unaanza sasa kupotea, kwa sababu uwezekani ukaacha kufanya labda muziki yako ya R&B au jazz ukaanza kufanya Afrobeat.
Yeah.
Hamna, unajua as long as unatafuta soko sehemu fulani, ni kama kuja kutafuta soko Tanzania au Dar. Unajua bisa watu wa Dar labda lese wanapenda juice, kwa hiyo inabidi ukija ufanye, hata kama unauza soda, inabidi uchanganye soda na juice ujue unapata kitu gani ili uwateke pia watu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mimi sikubaliana na kwamba labda mapiano inaua muziki fulani, hamna. Ile ni culture ya watu fulani wa South Africa ndio, lakini it's African music. Na sisi tunabidi tuwaze kwamba kufanya muziki wa Kiafrika wowote ule, haijalishi unatoka, we all African, we all one, we can do wherever we want. Lakini kusema unaua hapana, kwa sababu ukisikiza hata nyimbo za mapiano wa Tanzania wanavyoimba na wanavyoimba wa South ni tofauti.
So ni tofauti.
Kabisa.
Wanavyoimba watu fulani na watu fulani, isipokuwa tu type of beat watu wanaona, lakini hamna. Ukitoa hiyo pia, muziki ni biashara. Watu naenda club, watu wanatoka wanaenda mavidimbwi, mawapi mawapi mawapi. End of the day ni muziki inayopigwa ni hiyo. Utafika pale utakuta huna playlist. Kwa wasanii pia wanaangalia vitu gani ambavyo wanaweza kaingia kwenye playlist za ma DJ mbalimbali. Tuliangalia hadi kwenye club ya Didi, Club Love, alikuwa anapiga mapiano. That means kwamba muziki umekuwa mkubwa.
Amapiano ya.
So wasanii pia ni wanafanya biashara. Ile biashara yao ile kubwa. Hatukatai kwamba kila mtu anataka kukuza muziki wake, lakini end of the day this is business, so tunafanya kwa ajili ya biashara tupate hela.
Sawa, wewe ni mfanyabiashara, unafanya kwa biashara upate hela. Kufanya kazi na Diamond inakuwekea ngumu kutokufanya kazi na Harmonize.
No, hamna. Harmonize mimi nishaifanya naye kazi. Mimi nimeanza kufanya kazi na Harmonize before. Nimeanza kufanya na Diamond ndo nikaja na Harmonize.
Yeah.
Nadhani Harmonize ndo nilianza kufanya naye kwanza sana ndo nikaja Diamond.
Okay.
Yeah, lakini hainiwekei ugumu mimi as long as As long as we have ni mtu ambaye tunafanya biashara. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, awe Alikiba, awe Harmonize, awe nani, nafanya naye kazi mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Na kwenye approaching ni wao tu ndo wanachelewa ama wewe hujapata biti ambazo unahisi zinaendana na wao?
No. Mimi msanii siwezi kumfuata nikaanza kumapproach nifanye kitu fulani, hapana. Mimi mara chache sana. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu as long as you put money on the table and I know there is money there, so we just do it as long as there is money. Because this is business.
Yeah.
Music is a business, so it's not about maybe ni entertainment, like at the end of the day it's a business.
Sure.
If you put money, tumekubaliana bwana, milioni 3 hii hapa hapo tunafanya kazi. Hata ukitaka tufungiane ndani tukae mwaka, as long as we have kuna biashara na kuna pesa tunafanya.
Okay.
Yeah.
Msanii Whozu mwanao sana.
Sana. My family, that's my brother kabisa.
Eh? Kabisa. Na ni kwa sababu ulijengwa ushikaji na kazi ama kuna vitu vingine viliwakutanisha mkajigundua nyinyi mbona mko kwenye career moja, acheni muende?
Yeah, tulianza kazi nikiwa pili ndo alinikutanisha na Whozu, obviously.
Okay.
Nikiwa pili, yeah, nikiwa pili mimi nilikuwa nafanya kazi Switch.
Yeah.
Weusi ni kaka zangu sana. Yaani Weusi ni moja kati ya familia pia. Ukisema S2kizzy nyuma ukitoa labda Diamond na nani, lakini pia kuna Weusi, kuna Country Boy, unajua kuna OMG.
Yeah. Sure.
Cause mimi mtu alonitoa Kinondoni, mimi nilikuwa nafanya kazi Kinondoni. Kinondoni mtu alonitoa Kinondoni kwa nikutana na Country nikakutana na OMG, Lunya, Young Lunya. Nadhani watu wengi hawajui Young Lunya ndo mtu ambaye alinipeleka mimi Switch Studio.
Okay, sio kwa kukutana na Quick Rocka ilikuwa ni kwa sababu ya Lu.
Yeah, shout out to Young Lunya, shout out sana kwa Young Lunya, that's my blood, my family. Love kwake Young Lunya.
Mbuzi, goat.
One of the sema illest. So, shout out to Young Lunya, one love to him kwa sababu yeye ndo alinipeleka Switch, yeye ndo alinipigia debe niseme.
Goat. Sure.
Cause kuaminika Switch ilikuwa studio kubwa, kipindi hicho ametoka Lufa, so yeah. Lunya ndo akanipeleka kuniingia pale na bro Quick Rocka na nini, baadaye kunisikiliza. Yeah, so that's it. So Lunya, Country Boy. So kutoka pale Switch mimi ndo nikakutana na Weusi. Weusi nikiwa pili ndo akawa amekutana na anamjua Whozu. Cause nikiwa pili kwa familia na Frank Knows, kwa akaniambia kundo pale kuna S2kizzy anapiga midundo noma nini na nini. Kwa inabidi ufanye naye hata kazi kadhaa. Kwa akanipeleka kwa Frank Knows. Frank Knows akaniambia mimi Whozu kipindi hicho sijaamini, sio mwanangu kabisa wala simjamzingatia sana. Kwa hiyo Whozu ndo anaanza muziki hapo kipindi hicho. Ndo katoa nyimbo moja sijui follow and follow tu.
Yeah, perform.
Yeah, so nikakutana naye Whozu pale tukaongea nini, nikamwambia basi wewe unakuja studio, ndo tukaanza kawa anakuja studio, anakuja anakuja. So that ikawa sasa apart from music ilikuwa ni biashara bwana, tutakubaliana tutalipana hela baadaye. Apart from music kawa na ushikaji, chemistry tu, unajua tukatokea kuendana ushikaji hadi ikaja kuwa familia, tunashare vitu tofauti na mziki, basi ndo hadi leo hatujawahi gombana.
Unyama sana.
Yaani katika washikaji zangu sijawahi gombana nao, yaani tutanuniana tu kugombana, lakini no, it's always love.
Safi sana. Na hiyo inasemekana pia mpaka Whozu toka ameachana na Tunda, muda mwingi uko na wewe, mna hang out, mko hapa, mko
Studio. Sasa Whozu bwana. Whozu hajachana Tunda bwana. Jana tulikuwa nao studio. Uongo.
Bwana.
Ah, kweli walikuwa kwa studio jana. Yeah, tulikuwa studio tumehang out sana jana.
Tulikuwa nao studio jana. Whozu anaandaa nyimbo yake mpya kali sana. Tunda kaja kumsupport pale. Yeah, shemeji yangu tena katuletea hadi misosi pale.
Bwana.
Tumekula sana jana.
Tumekula hadi msosi, tumekaa pale nini. So wanagombanaga tu wale. Whozu wanakimbiliaga kwetu sisi kwa sababu pale ndo angalau wanaonekana ngao tunampa moyo, usijali. Alafu sisi ndo watu wa karibu ambao tunaweza tukaongea labda na Shem bwana, mambo unajua chorus. So anakimbilia kwenye familia bwana, jamani bahari imechafuka, jamani inakuaje, tunafanyaje chorus.
Kwa nini usimshauri wafunge ndoa?
Kwa hawatafunga soon. Kijana nadhani yeye anajipanga. Ndoa sio kitu cha mchezo.
Sema kaka, hilo swala umelivalia njuga.
S2kizzy kama amekazia sana kwenye hilo, eh?
Ah, umelivalia njuga sana.
Toka umeondoka Switch of course unafanya vizuri. Hata ulikuwa pale ukifanya vizuri, umefanya kazi nyingi. Yaani ukinikumbusha enzi za OMG, ukinikumbusha Weusi ulikuwa unatoa kuna hit song fulani zilikuwa zinatoka ni S2kizzy yule yule.
Yeah. Yeah.
Kuna uhusiano wote umepungua kati yako na Rocka?
No, he's my brother. Juzi tu nilikuwa naongea naye. Na juzi amenitumia hela hapo kama 100,000.
Eh?
Yeye alinitumia 100,000.
Akasemaje ba?
Sasa mi brother tunaongea vitu vingi. Yaani mimi hata ninavyoandaa album yangu, mtu wa kwanza kumpelekea playlist ni yeye.
Okay.
Nikamfuata Biggie bwana, na playlist yangu unaionaje? Cause Quick Rocka ni mtu ambaye amenisaidia sana. Yaani apart from kunisaidia tu kimuziki, Kiushauri, yani mtu ambaye amenijenga sana kimziki, yani kwamba mziki sound ujue ni hivi, yani kuna vitu ambavyo nilikuwa navyo yeye ndo alinifanya niviache kwamba okay, kumbe I have to think big. Yeye pia hata mimi ninavyofungua studio yangu mtazamo wangu ulikuwa ni umekaa kiyeye. Yani kuanzia sound kila kitu umekaa kiyeye. Yeye ndo mtu ambaye alikuwa like fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hata nilivyokuwa na hama studio yeye nilimwambia pia na alikuwa anajua. So naenda kwake hata saizi najua yani nikisema labda kuna kitu kimenizingua, mtu wa kwanza nitamwambia yeye.
Okay.
Like bro, kuna shida hii.
Hayupo sana kwenye mziki, nilikuwa napiga naye story ananiambia yuko kwenye series sana.
Yeah. Yule sasa saizi mwigizaji
Unaonaje upande wa nani?
anaua.
Studio, yani kwenye unyama ule studio vipi, yani ukitamani kumshauri?
Yule sasa alivyo watu hawajamjua Switch. Switch ni mtu ambaye yeye ni mfanya biashara total. Yani kuna ule mfanya biashara wa mtu unafanya, lakini kuna ushikaji. Yeye ni mfanya biashara total, yani studio yake ameiweka saizi is a free studio. Ashafanya hiti nyingi, studio isha play part kubwa kwenye industry ya Tanzania. So kaiweka, ukiamua nenda. Hana producer exactly, yani kwamba nikitaka S2kizzy nataka kufanya kazi pale, mimi kama mimi nitaenda nafanya bure, ila producer mwingine anaweza akaenda pale, bwana unalipia session unafanya. Msanii unataka kufanya session, koka iweka kafanya kama unavyofanya Marekani, like this is a studio, unaweza ukatumia mtu yoyote.
Okay.
Unalipia unafanya kazi, unalipia. Kwa hiyo haina haja ya kuweka tagi, hakuna haja ya kuweka nini ya studio, ila nyimbo nyingi zinarekodiwa pale. Hata mimi nishaenda nikarekodi nyimbo nyingi sana pale. Yeah.
Sema wewe unafanya free sasa sababu ya brother.
Sasa mimi nafanya free, lakini nikimleta msanii anayetaka nifanye naye lazima alipie.
Lazima alipe.
Okay. List ya 2022 unaionaje kwenye Game Changer? Wasanii unamuona nani na nani kwenye kufanya vizuri?
Naona wengi sana. Siwezi kuwa mtabiri lakini naona wengi sana. Yeah, naona wengi. Shout out kwa wale wote wamefanya vizuri mwaka uliopita, Mario, Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Jux, yeah. So naweza nikasema Whozu pia, yeah. Kwa hiyo naweza nikasema wasanii wengi wamefanya vizuri mwaka uliopita, kwa mfano swala la kuimba. Lakini nadhani mwaka huu wengi wamejua kwamba okay. Naiona game yetu mwaka huu itakuwa inasogea kiukubwa zaidi, kuanzia international wise, matamasha, production, kila kitu.
Sawa, ukizungumzia international ni miongoni mwa wasanii ambao niliwahi kupiga story na yeye nyuma, miaka nyuma kidogo, kama miili au mmoja. Ulikuwa tayari ushaanza unagonga biti za wasanii wengi wa nje na nyingine ukaniambia unahusika hata kwenye album zao na nini.
Yeah. Yeah.
So far kuna kazi ngapi ambazo tunazitegemea zitatoka hivi karibuni?
Zatoka nyingi. By the way, hata mwaka huu tag yangu ya studio imepigwa na Pato Ranking. Yeah, that's it. So Pato Ranking na kazi naye nyingi.
Safi.
Nilikuwa Dubai, niliandaa tour yangu by the way ambayo ilisitishwa kwa sababu ya corona na new virus.
Yeah.
Nilikuwa Dubai, nadhani nimefanya kazi, nimekutana na Swahili, tumejaribu kufanya, nimekutana na watu waliona nilikuwa pia na Will.i.am, mtu ambaye yuko BPE.
Safi.
Kwa hiyo naweza nikasema mfano nimekutana naye nikaongea naye vitu vingi, tena nakumbuka kaniambia, yani wewe ninavyokuona you remind me of Travis Scott at the first time anakutana na Kanye West. Alikuwa anafanya beat, anafanya melody, anafanya nini, kwa hiyo I like the way you do your work. So tukabadilishana namba, tukafollowliana, tuko tuna chat, tunaongea, project nyingi zinakuja. By the way akanikutanisha na waandishi wakubwa wanaomwandikia sijui Taylor Swift, sijui wanamwandikia nani, sijui wanaandikishia wasanii wakubwa. Kwa kupitia yeye ni mwandishi pia, ni producer, ni msanii, vitu vingi tukakutana pale, badilishana, bwana hii sound tufanye hivi, tufanye hivi, tutaweza kumpa fulani, tufanye. Kwa hiyo ma project mengi makubwa ya dunia yanakuja pia.
Okay, tuseme kwa lugha rahisi tuione Pluto kwenye nembo ya kuitambulisha Bongo Flava kwenye production.
Yeah. Yeah. Yeah, inaweza sio this 2022 lakini inshallah miaka hii ya karibuni Mungu akitupa uzima basi tutafanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah, sure.
Una lipi la kuambia Watanzania?
Bwana, cha kwanza wategemee vitu vizuri sana kutoka Pluto. Sisi kama team kwa na Godfather wetu hapa, yani tumejipanga vilivyo, yani sio kitoto tena, sio michezo tena, yani ni it's a different vibe, kila kitu ni kipya. Kwa watu wajiandae, ni wale mashabiki kindakindaki ambao wanapenda mziki mzuri wajiandae tu, kwa sababu yani sio, yani tumekuja vizuri sana hii 2022.
Okay.
Yeah.
That's dope. Na kabla sijaondoka nisipokuuliza hili swali nitaulizwa mimi. Kwa nini ukumuulize S2kizzy bana?
Yeah.
Hivi tueni vipi lishe? Alikuja akaonekana na mwanao mmoja hivi, eh? Baddest alikuja akaonekana na
Bado this is my own boy, my familia. Tuna ngoma by the way zinakuja.
Yeah, me and baddest. Lakini masuala ya mahusiano mwanamke, mimi bwana, mimi naamini kwenye kazi sana.
Ila alikuwa shemeji yetu.
Alikuwa girlfriend wangu, she was my girl, yo, she was my girl, yeah. She used to be my girl.
Yeah, she was.
She used to be my girl.
Sasa hivi. Kwa sasa hivi ana mipango mengine nini na wewe uko kwenye maisha yako mengine.
Yeah. Yeah, I'm living my life, nafanya vitu vyangu vingine lakini sipo kwenye mahusiano.
Okay.
Zombie is free, is single, so yeah, you feel me? Lakini we good and friends, tunaongea, mimi nakutana na Tueni lakini tunaongea tu. Inakuwaje shwari fresh, so as long as everything good, nothing, yani hamna kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Ni project gani kubwa unatamani uhusike ya nje?
Ya nje. By the way mimi Afrika au dunia
Kokote kule, yani, lakini hiyo project unaiangalia sana, unatamani ungecheza mle.
ambayo inakuja. Mimi natamani kufanya sana kazi na wasanii wa Marekani, by the way.
Okay.
Natamani sana kufanya kazi na Beyonce.
No.
I wish nifanye kazi na Beyonce. I wish nifanye kazi na wasanii wa ATL. Napenda sana music industry ya ATL. Napenda sana genre ya wasanii wa ATL, kina Lil Baby, kina the way wanafanya music yao na nini, Drake pia. Yeah, pia naomba Mungu pia katika vitu ambavyo nimevifanya nihusike pia kwenye album mpya ya Wizkid, More Love Less Ego. So sijajua kama nitahusika au sitahusika cause kuna nyimbo pia ambazo kuna beats, kuna nyimbo, kuna nini. Kwa hiyo if album haitatoka mwaka huu, itatoka mwakani, itatoka mwaka huu, you never know itakuwaje, lakini yeah. Lakini nishafanya kazi na Wizkid, najua ni ngoma zaidi ya 3 na ngapi, lakini watu tu tuone itakuwaje.
Nice.
Yeah.
Neno moja kwa mbuzi. Young Lunya.
Mbuzi is my Young Lunya, he keep going. He's my blood. One love to him. It's more love, more love. Yani Lunya. Yeah.
Okay. La kumalizia lolote share na Watanzania.
Watanzania wategemee collab kubwa zinakuja. My album is coming by the way this year, I think. Album yangu inakuja. Album yangu ina wasanii A-list tu, haina msanii wa kawaida. Ina wasanii international. Wasanii wa Tanzania wazidi hata 4 5. Ila ina wasanii wakubwa nje ambao ni wakubwa. So hamna msanii mdogo. Kwenye album yangu there is no B, kuna A tu, A list, A list. So watu wategemea album kubwa kuanzia launching. Na album yangu inafanywa na maproducer wadogo tu, ila inafanywa na wasanii wakubwa.
Safi. Safi.
Yeah.
Kwa sound inakuwa produced na wasanii wa producers wa changa, afu artist ambao mle ni wakubwa wote ndani na nje.
Yeah, that's what I'm doing. Yeah.
Da, safi. Ngoma zitakuwa ngapi?
15.
Itatoka mwaka huu mwezi wa ngapi?
Sijajua mwezi wa ngapi, lakini wajue South Africa kuna, kama unawajua wasanii wakubwa watatu wa South Africa basi wamo. Kama unajua wasanii wakubwa wa Nigeria wapo, Tanzania unawajua wapo, Marekani wapo, yeah, UK pia wapo.
Yeah. Wow.
Hayo ndo mataifa yaliyoshiriki kwenye albamu yangu. Zimbabwe, yeah. Ghana, yeah. India, yeah. Jamaica pia, so yeah.
Yeah.
Hadi India mzee wangu. Kuna siku niliona umepost picha moja ukiwa chini hapo Palm Village ukapiga ikaandikwa Kung Fu nini?
Yeah, that's yeah, nilijaribu na nimefanya jaribu kutafuta, ujue nimegundua kwamba tunachukuaga vionjo vingi kutoka kwa mataifa mbalimbali ya muziki, like hii watu wanachukua kama Wahindi wanapiga vinanda, tunaona kwenye Bongo Flava, Nigeria ni, lakini ni mara chache sana kusikia watu wanachukua vionjo kutoka China.
China, China, China.
So nadhani Chinese ni watu ambao wamewekwa kwenye genre yao tofauti.
Lakini
So I was trying to see, okay, let's try to see if we can mix Chinese and, by the way, kuna nyimbo ya Nandy ambayo nimefanya ni kubwa pia, kuna vionjo vya Kichina ambayo nadhani watu wataisikia.
Bongo Flava.
Yeah, shout out kwa Billnass pia, amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye idea nyingi ambazo nazifanya ni mtu ambaye anachangia pia kwa kunishauri kama mshikaji.
Safi. Yeah.
Yaani mimi naweza nikatengeneza idea lakini nisiujue kuiweka kibiashara, ila akanishauri.
Ila yakakushauri.
Yeah, kwa Billnass kuna mtu wangu wa karibu, niseme personal manager plus, nadhani nimekuja naye hapa pia. Yeah, so that's it. So team nzima watu wa Pluto tunahakikisha kila kitu kiko vizuri.
Bana, Pluto iendelee kung'aa, iwe Pluto Pluto mpaka Pluto.
Blessing, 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 one love.
Bless, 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 bless one.
Cheers. Asante sana kwa time yako. Hii hapa ni Ayo TV, mimi ni video kama nilivyokuambia, niko na Innocent Ayo, lakini pia niko na Katunzi TZD. Shout out sana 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 sana. Tumeshare nawe machache kuhusiana na wao mamaster kutokea Pluto. Umesikia move zao za 2022, you can support them. Check kwenye Instagram zao. Huyu mwanangu mwingine Instagram yako ni?
Alien tracks, alien_tracks.
Check naye pale, hebu mwambie unataka kufanyia sound gani, afu tuone maujamaa yake daktari vipi.
Yeah.
Bana, enjoy.
Blessing.
Bless.